Wakizungumza na ITV kisiwani Pemba wakati ilipofanya ziara kutembelea vijijini huko, wakazi hao wamesema kuwa zuio hilo lililetwa kwao kudaiwa kuwa eneo lao litaingia katika utanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Hawajui litaisha lini kwa vile ni muda sasa limekuwa likiwakosesha furaha ya kuishi na kuwapa ugumu katika maisha yao kwa kushindwa kufanya mambo muhimu kama vile kilimo cha kutafuta chakula wakati huu mvua zikiwa zinaendelea kunyesha, na pia kushindwa kukarabati nyumba zao zinazoanguka kwa mvua.
Sisi ni wahanga, lakini mpaka sasa yamekuja mazuio, tusilime, tusijenge na tusifanye kitu kingine chochote kile. Maisha yetu bila kulima hatuwezi. Mvua za masika zinaendelea. Tunaomba serikali kama tayari basi wafanye tathmini na wamlipe mtu aweze kufanya mambo ya maisha yake mengine, na kama bado basi waturuhusu sisi tuweze kuendelea, kwa sababu saizi nyumba zinaanguka, hatuthubutu kujenga. Watu wengine washahama katika majumba yao, nyumba nyingine zishaanguka. Kwa hiyo serikali ingie kati. Dr. Hussein Mwinyi na serikali yako, tunakuomba hili ulifanyie kazi haraka, kwa sababu hali zetu taabani, bila kilimo hatuwezi kuishi, nyumba zetu zinaanguka. Kuna watu ambao washakuwa tayari na wachumba na wahitaji wajenge vibanda vyao, na pengine walianza kiasi fulani.
Tulizuiwa tusijenge, nyumba zikaanguka. Mara hii wamepita kufanya uhakiki, wamehakiki kiwanja kitupu, haikuhakikiwa nyumba. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama hawajawa tayari waturuhusu tuendelee na shughuli zetu za kujenga na kilimo, kwa sababu wametuzuia, na kipindi hichi ndio kipindi cha mvua za masika. Sehemu ambayo kunachukuliwa na uwanja wa ndege ni sehemu ambayo kuwa sisi tunategemea kwa kilimo pamoja na makazi. Wametuzuia kujenga, wametuzuia na kulima. Sasa je, sisi riski yetu ya chakula tutaipata vipi? Au serikali wana mpango wa kutupa chakula kwa sababu wametuzuia kulima? Kwa hiyo tunaiomba serikali kama kutakuwa na uwezekano wafanye la kuwa, kama nkufanya tathmini watufanyie tathmini watulipe, halafu wakae miaka 10 kama wao hawajawa tayari kujenga wakae miaka 10, lakini sisi watulipe haki zetu, twende tutafute sehemu nyingine tukajipange kimaisha. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Dr. Hussein Mwinyi atufanyie fungu la huruma, tuangalie, kwa sababu
Wa msikiti wa Ijumaa Mvumoni amesema kuwa msikiti wao unavuja na wamepata mfadhili ili wanashindwa kukarabati kwa vile wamo katika zuio hilo la serikali.
Au ni mbovu, haufanyiki repair kwa sababu msikiti si mdogo, lazima uangushwe ujengwe upya na bati zote juu za vuja. Na hali tulionayo ndani sasa hivi wakati wa swala inatunyima ibada kipindi kama hichi cha mvua. Wameshakuja na mpaka leo uwanja kila siku tuambiwa kesho tutafanyiwa tathmini, mwezi ujao tathmini, lakini tathmini haifanywi ikaonekana, wala haturuhusiwi tukafanya mambo yetu tukajua tumefanya yetu mpaka serikali ikiwa tayari kuja kufanya tathmini. Kwa hiyo.
ITV kisiwani Pemba ilimtafuta afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi Mawasiliano Pemba ili kutoa ufafanuzi juu ya malalamiko hayo. Amesema hawajawazuia wananchi hao kukarabati nyumba zao, kulima migomba, mpunga na muhogo kwa ajili ya chakula, na kwamba wao wamewazuia kupanda miti ya kudumu na kujenga nyumba za kudumu.
Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ni kweli itafanya utanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, na kwa hatua za awali tayari wizara imeshafanya utambuzi wa mali zote zilizomo kwenye eneo hilo la uwanja ambalo linatarajiwa kukaa kwenye eneo la utanuzi. Mali ambazo zimetambuliwa ni pamoja na majengo, miti pamoja na mashamba yaliyomo katika eneo hilo. Lakini hili ambalo wameuliza wananchi kuhusiana na mvua zinaendelea kunyesha, ni kweli tumeweka mabango. Kilichozuiliwa na wizara ni kujenga majengo ya kudumu katika maeneo hayo, kupanda miti ya kudumu katika maeneo hayo. Lakini wizara haijazuia kufanya matengenezo madogo madogo ya nyumba zao, haijazuia kulima vilimo vya msimu, haijazuia, wizara haijazuia. Kwa ndicho ambacho kinaonekana, ndicho ambacho kimo kwenye matangazo yetu na mabango ambayo tumeyaweka katika eneo hilo la uwanja. Haya yote yamefanyika kuweka matangazo haya, serikali kupunguza gharama zisizokuwa za lazima, hasa wakati huu wakiwa wanakamilisha taratibu za ujenzi wa kiwanja hicho cha ndege cha Pemba.